Oh, sikupati. Sikusikii jameni, simpatie microphone.
2019 ikawa nimeanza kuona hivi ni kama sioni, ikakuwa hivyo, nikaenda hospitali nikatumia mandawa kazindikana. Kama vile nazidi na kutumia mandawa ni kama ndio inazidi kuwa wazi.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu, kutoka 20 ilianza tu hivyo hivyo na ikawa huwezi ona.
2019.
Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo. Mjirani, jirani yako wapi? Mama ameona hajaona? Ameona. Watu wa Kibera watasema nini kwa Yesu? Watajua Yesu wa Nazareti yupo. Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi makubwa.
Amen.
Dada, we ni Mkamba, mimi ni Mluya. Na ulikuja hapa weekdays Wednesday, na kuna wakati mwingine ukaja sikuombea. Wednesday hiyo neema ikawa naingiwa na roho chafu nisikuombea, lakini kuanzia leo umeombewa. Baba, sitaki moto saa hizi, saa itafika. Bwana pewe sifa.
Amen.
Unanipeleka mbio kidogo. Dada, enda, unajua mahali ulikuwa umekaa? Sasa utashikwa mkono, mashimo utaruka mwenyewe kuanzia leo na umebarikiwa.
Amen. Amen.
Jameni, mungekuwa na furaha mungepiga makofi kwa ajili ya huyu dada. Watu wataamini kunaye Mungu wa Nabii Asheri. Asheri ndiye amebaki Kawangware peke yake. Amen. Yeah. Kwa sababu mmoja alitwaliwa, sasa amebaki Nabii Asheri. Alafu Kenya nzima atakuwa Asheri. Bwana ainuliwe. Ya, nasikia Roho Mungu akisema hivyo. Hata msichana wetu kutoka Uganda, Roho Mungu anasema kuanzia leo na utaenda Germany. Yako wapi? Unaenda Germany. Nataka kuanzia leo uimbe Germany. Hebu kimbia ukuje hapa, alafu ukimbia kwa hii kanisa ukisema Germany, Germany, Germany. Kimbia kama nataka kwenda Germany. Ambaye alikuwa wazimu ile mbaya kabisa kutoka Uganda. Kimbia kabisa. Wamefunga yeye, wamefunga miguu, wamefunga, ndio huyo. Pigia Yesu makofi mazi. Mama yake ako wapi? Mama, kuanzia leo. Haleluya. Mama, kuanzia leo msichana wako ndio huyu na ndiye atakuwa taa, maana walikuwa wamemharibu akuwe wazimu, na kweli amekuwa wazimu tangu 2022. Na mimi nasema kuanzia Friday Mungu wa Israeli amtembelee. Lile gari ambalo mlihaya kutoka South B, huyu msichana akununulie kwa jina la Yesu Mwokozi wa ajabu. Dada unaingia, Bwana asifiwe. Mungu akusaidie na wakutolee kivuli kibaya. Kwa sababu gani? Naona kwamba unateswa namba. Kwa hivyo msichana, upokee hiyo neema na mtakuwa na kibarua kutoka South B na wahitaji hapa. Kuna kanisa Mudhuro lakini na wahitaji hapa. Kwa nini? Nataka kufuatilia hiyo neema, ibilisi asije akaizima tena. Bwana pewe sifa. Haleluya. Unasikia kule vile watu wameponywa. Nikiwa hapa nina control anga, na chenye nawaambia waangalie juu ndicho wanaona. Na wamenyeshewa kuliko vile ambavyo neno la Mungu limesema. Na kawaida mara moja rainbow imekuja kwao. Na umeona vile wamepona. Wamepata lile joka, wametupa simu. Wametupa. Simu, wamepiga panduru wakatupa. Sababu hilo ni joka la mtu. Na ninaishi zile nyumba nimewaambia. Nyumba ambazo Mungu ananionyesha. Unajua sinawaambia mimi natembeanga kwa spirit. Mimi ni kama roho. Msipotee vile wengine hupotea. Unajua natamani watu wa kusimama na mimi. Natamani watu wa kufa, yani wakuwe kama mimi vile nilikuwa. Wakati ambapo kama mimi singekuwa pastor, Na kipawa kunisumbua, ningekuwa tu kwa sababu ya ile nabii aliniombea na nikabarikiwa na nikaponywa. Na bado hata wa sasa namheshimu. Kila wakati nikienda Kakamega mpaka niende nimpe maziwa, nimpe sadaka, nimwambie Mungu akubariki baba, ungali mzima. Na ananiambia mtoto wangu wa kiroho, Mungu akubariki. Mimi nina baba wa kiroho. Na kwa sababu lazima utunze baba wako wa kiroho. Na sijui kama wewe unaye baba wa kiroho. Duniani bila baba wa kiroho, hata Petro Yesu alikuwa baba wa kiroho. Maana aliwavua baharini na hawakumwacha. Walimwacha. Si walikuwa naye mpaka wakati alienda. Na hawakumsumbua. Na walikuwa na mambo mazito. Wewe unaona Petro alikuwa mpaka anatembea na sword. Na hakukatako Yesu. Lakini alikata maadui wa ye, akakata sikio. Jehova atukuzwe. Yes, kwa hivyo hata kama una kipawa kikali usigeuke baba yako wa kiroho. Hata kama una nini usigeuke baba yako wa kiroho. Kata maadui lakini ulinde baba yako wa kiroho. Kama hamjui hivyo ndio nawaambia. Baba Yesu ainuliwe. Kwa hivyo naomba hivi, kama una kipawa usitumie kipawa chako kukata pasta wako, baba yako wa kiroho. Kwa njia gani mnatumia vipawa kukata? Mna tumaringo, mna madharau, mnajifanya hamwezi, mnajifanya mpaka mpigiwe saluti ndio mfanye, mnajifanya mpaka mpigiwe saluti ndio, eh? Biblia inasema, na hivi ndivyo mtakavyowaambia huyu aishie salama, amani na iwe kwako, na amani nyumbani kwako, amani nyumbani kwako. Aya, nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati usikie vile ambavyo kinasema 15:9. Kumbukumbu la Torati 15:9.
Biblia inasema, jifunze msiwe na neno lisilofaa moyoni mwako, kusema umekaribia mwaka wa saba, mwaka wa maachilio, jicho lako likawa uovu juu ya nduguyo.
Ehe. Ehe.
Usimpe kitu, naye akamlilia Bwana juu yako.
Usimunyime kitu, sio usimpe. Usimpe na kumnyima ni sawa. Usimunyime chochote. Kwa sababu gani?
Naye akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako.
Ni dhambi kwako. Usimunyime ndugu yako na akakulilia mwaka ukawa ni shida mbele zako. Kuna ndugu yetu anatoka, anaitwa Rogers, yuko? Rogers kutoka Kona. Mke wake yuko? Kuna mtu yote wao yuko? Oh, simama. Oh, wako kazi. Ya waliniambia watakuwa kazi. Walikuwa hapa jana. Walichukua, unaona pale Kenya Science kwa barabara. Nataka kueleza muujiza. Unaona Kenya Science? Nitawaizungumzia kwa hiyo njia. Wakati moja wakianza walikuja hapa maombi. Kuna watu wa kaunti wakaja wakasema, wamesema watoke mara moja. Wamesema watoke. Wakakimbilia madhabahu. Yaani wakati wamekuja pale watu wa kaunti, marodi na nini, niliwakishia moto hapa asubuhi saa 2 kamili. Iliisha hivyo. Alipotoka hapa walimwambia endelea, lakini wengine wote wakatolewa. Inaitwa madhabahu. Watu wa barabara wamekuja wakapima kutoka ni Ngong Road kule karibu na Race Course. Akaniambia na biashara, kazi yangu kuisha. Nikamwambia baba anasema hawafike kwako. Akasema hapana, wamepima. Na kuambia wamekata, wamefika tu mahali hapo, hapo ndio wamefika mwisho, ndio wamemtengenezea vizuri. Na ukienda kazi yake ni nje, ina kalenda, ameweka kalenda hizo za Eden.
Ya 2024 ile ingine. Amebandika zote. Ati, na hakuna mtu anangojanga hapo ati kalenda zinamlindia. Kuna mtu anangojanga? Hakuna mtu, na ni kazi kubwa, hakuna mtu ngoja. Anasema kalenda inamlindia. Na kweli inamlindia. Na analala usingizi inaisha. Alafu anakuja anatoa dhabihu. Ukiamini Asheri kwa moyo mmoja, ni vile watu wanaaminingi kwa kudoubt. Kumbuka mtoto aliyegonjeka wapi? Ilikuwa wapi? Sweet Water. Muslim. Huyo mama alifanya nini? Huyo mtoto alikuwa hawezi, wakaona anazimia, mama anapiga nduru. Chenye alifanya, alichukua kalenda akatupa mtoto juu. Anaitwa nani? Ako wapi? Yuko tu. Alikufa. Oh, mama yake hayuko sahi. Safari ya imani inakuanga hivi. Haleluya. Safari ya imani inakuanga hivi. Wenye imani. Safari hii inataka miaka yote. Hata Mungu akikutendea mema. Ushaiona Yesu anauliza, niliombea watu 10 wa ukoma. Walipona tu jana. Mmoja ndiye amerudi. Akamwambia basi wewe mwenye umerudi, wacha tujikaze kwa imani. Tutafanyaje? Na ukumbuke kama tu madhabahu yamekuokoa, please angalia mbele. Adui wako ni wengi mbele. Adui wako ni wengi. Na kama utadharau yale madhabahu, utakaporejea milango zinakuanga zimefunga, wanakuattack tu. Unaanza prophet, no, wanakuattack. Sasa wanaua nyoka huko. Na nimewaambia wasiue nyoka wenyewe. Nimesema watupe nini? Chumvi. Ni ya wenyewe. Na kwa sababu ni ya wenyewe, wangeitupia wenyewe iende kufia huko. Najua imani ya Asheri si yako. Jehova tukuzwe. Imani ya Asheri si yako. Kumbuke Ezekiel, huyu mwenye alikuwa hapa, ndugu wa kutoka Bahati. Tukiwa crusade naambia bibi yake atoe uchawi nyumbani. Ametoa. Kwanza ikamfanya akakuwa kama wazimu akiwa hapo tu. Bibi yake akazitoa. Ezekiel ndio huyo, stima inapiga. Ndio huyo anaenda kuanguka huko mpaka ameenda kujenga kanisa. Amepeleka mabati 20 chango. Sababu ya kusema Mungu amemtendea. Haleluya. Yani gharama yako ndio ya mwaka ujao. Vile utajenga msingi wako leo, na ukijenga kwa udhaifu, msingi wako utakuwa mdhaifu. Angalia mtu aliyesema last year sina, hata hajawahi enda kwao, hajawahi nunua hata kijiko, hajawahi. Shetani anampa tu pesa kidogo ya kujirembesha mafuta peke yake. Sema amen. Ya, alafu anamwambia si unaona bora mwaka imeisha. Bora mwaka imeisha. Kama hukujenga na gharama, utaishi bila chochote. Mimi najua Mungu vile hufanya kwa vitu vitatu ndani, na nyinyi mtakuwa mashahidi wa lile wingu. Bwana pewe sifa. Kile kimetendeka kule wapi? Kakamega kwa kanisa kinaenda kutendeka hapa. Mungu ambaye ameponya huyo dada na akafanya huyu kwa muujiza wa leo kuanzia Friday mpaka leo, anaenda kuwatendea ninyi wote na kila yeyote aliye adui wako kwa jina la Yesu. Kuanzia asubuhi tumesema zimrudie mwenye. Jina la Yesu liinuliwe. Unajua Bishop alikaa last week akaniambia, nabii, roho yangu inakataa, wacha niende mlimani. Akaenda sijui ni Mount Kenya, na amepiga picha akiwa huko juu, na ni baridi, na ukiangalia ni baridi. Sasa anaenda kuombea hii church, anasema nataka kuchukua imani na wewe usimame leo. Na nikasema basi wacha na mimi nisimame. Na mimi nasema kuna kitu Mungu anaenda kutenda kwa Eden Church. Nimeviona Mungu anaenda kutenda, na watu wengi watakuwa wanaponea hapa, na watu wengi watainuliwa hapa, na maadui wako wote wataishia hapa. Wanaosimama kinyume watashindwa. Mwaka wa Bwana unakuja, mwaka wa Jehova tutaupokea hapa, tutainuliwa mwaka hapa, tutafungulia hapa.
Hallelujah. Amina. Yes. Yes.
Kisha nikaona nchi mpya ikishuka, kisha nikaona mbingu mpya ikishuka kutoka juu.
Wow. Yeah.
Haleluya! Watu waliokutega kuanzia mwaka huu wamekusukumia ndoto waone umekufa. Okay.
Amina.
Kila chochote ambacho kililiwa na nzige ukipokee.
Yes.
Kila chochote ambacho Lucifer aliteka nyara, pokea. Haleluya. Ukipokea kwa nguvu unakipokea. Maana hata Yesu alisema ufalme wa mbinguni haupatikani kwa urahisi. Ufalme wa